Kwamba Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Kiukweli katika tasnia yetu tumepatwa na msiba mkubwa sana, msiba wa kuondokewa na msanii mwenzetu Juma Kilowoko almaarufu kama Sajuki. Kiukweli sisi kama kwenye tasnia tunasema ni pengo kubwa sana, kwa sababu mchango wa Sajuki kiukweli unafahamika. Ni mtu ambaye tumetoka naye mbali katika tasnia hii akiwa kama msanii wa Kaole na baadaye akijitegemea mwenyewe na kampuni yake wa J Production, kama producer, kama director na kama mwigizaji. Na kuna mengi ambayo sisi kama wasanii kwa kweli tutamkumbuka Sajuki. Tutamkumbuka Sajuki kwenye mambo mengi sana. Kwanza katika harakati, Sajuki amekuwa mstari wa mbele sana kwenye harakati za kuhakikisha shirikisho linafanya vizuri na shirikisho linakuwepo na pamoja na vyama vyake vinafanya kazi vizuri. Yeye ni muasisi wa chama cha madirekta wa filamu hapa Tanzania. Wale watu wa kwanza kabisa katika kuunda kile chama, yeye Sajuki alikuwa ni mmoja wapo. Na lakini pia tumekuwa tukishikiana naye, amekuwa mgonjwa takriban miaka miwili. Lakini japo alikuwa mgonjwa, lakini kwenye vikao alikuwa anakuja hivyo hivyo, na tuliweza kuona ushiriki wake hata kwenye msiba wa kumzika Sharo Milionea. Sajuki alisafiri mpaka Muheza, yeye alikwenda alimzika Sharo. Kwa hiyo hii inatumiza. Inatumiza kwa sababu tukiangalia matendo yake na ukaribu wake na kujitoa kwake kwetu sisi inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Lakini pia Sajuki amekufa bado ni kijana, ni mwenye ndoto nyingi, alikuwa na dream zake nyingi, alikuwa anafikiria kufanya mambo mengi tu sasa, lakini umauti umekatisha zile dream zake. Kwa hiyo tunasema kama kijana tunasikitika. Unajua kijana anapokufa tofauti na mzee anapokufa. Mzee anakuwa ameshakula chumvi nyingi, amefanya mambo mengi. Lakini sasa kijana anapokufa na ndo mtu mwenyewe ndo hivyo, ndoa yenyewe haina muda mrefu sana, ndo ndoa mpya mpya, ameacha mtoto mdogo. Kwa hiyo ni kitu kinachosikitisha sana. Lakini kama Mtanzania mwenzetu, mchango wake kwenye taifa, mchango kama nguvu kazi. Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa nguvu kazi yake ilikuwa bado inahitajika, mawazo yake na mchango wake katika kuisukuma nchi yetu bado vile vile ilikuwa inahitajika. Kwa hiyo tukimwangalia Sajuki tunamwangalia kwenye engo nyingi sana na kwenye mambo mengi sana. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nasema kwamba Sajuki ameliacha, si kwa wasanii, Sajuki ameliacha jambo kubwa sana na muhimu sana kwa Watanzania wote, swala zima la upendo katika ndoa yake. Ndoa yao, ukizungumzia real love ya watu kweli wanapendana, ni Sajuki na Wastara. Kwa sababu toka katika mahusiano yao wakiwa wachumba, kuna mitihani mikubwa ilimpata Wastara mpaka akafikia hatua ya kukatwa mguu. Angekuwa mtu mwingine alikuwa bado angeweza kusema bwana, mimi nitawaje mwanamke mwenye mguu mmoja au nini na nini, lakini alisema mimi nimempenda huyu, kwa hiyo mimi katika hali yoyote mimi nitakuwa naye. Kwa hiyo alionyesha real love. The same kwa Wastara. Sajuki alipotokea tatizo la kuumwa, alionyesha kwamba huyu alionyesha upendo kwenye mimi wakati nimekatwa mguu. Kwa na mimi nafasi yangu ya play part yangu kuhakikisha kwamba namuonyesha upendo kwa mimi nampenda. Kweli amemuguza. Kimjini mjini wasichana wetu hapa mjini mjini hapa, swala la kuguza mwanaume kama vile siku nyingi angeingia mitini, angechoka tu, angesema, au vinginevyo unaweza ukalazimishwa hata siku zako za kuishi. Unaona bwana, ukafanywa visa, stress, nini na nini, mwisho wa siku ukashangaa unakufa mapema, kumbe ulikuwa una nguvu ya kuokolewa. Kwa sababu ya kuguza. Swala kuguza sio kazi kidogo. Kuguza ni kitu kigumu sana. Swala kuguza linataka upendo, yani upendo ndio namba moja. Kwa hiyo ameonyesha upendo, ile real love yenyewe. Yani kiukweli katika watu ambao wanasema kwamba katika ndoa yao, hata sisi wanandoa tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Sajuki, ni kwamba walikuwa na real love na mkewe, na hili nadhani ndilo litakalompa shida sana mke wake. Kila atakapokuwa anakaa akifikiria Sajuki atakuwa anaumia sana kwamba ni mwanaume wa aina yake, ambaye yani ni mwanaume wa aina yake, ni mwanaume wa aina yake. Hii itamtesa sana. Kwa hiyo hilo si la wasanii, hilo la Watanzania wote kwa ujumla, kwamba tukizungumzia real love tunamzungumzia Wastara, Stara na nani? Sajuki. Na Sajuki. Wameonyesha ile real love yao hii. Na nadhani kila mmoja anashuhudia mapenzi yao yamekuwa na msukosuko toka wanaanza, lakini kila jaribu lilipokuwa linakuja wao wanalipokea, wanapambana nalo, na mwisho unapatikana mlango kutokea lile jaribu. Kwa hiyo hili mimi nasema hii ni real love ya aina yake ambayo tunatakiwa tujifunze. Sasa sio wasanii, hii ni Watanzania wote, kwamba huyu mtu tunamwenzi vipi? Kuna kitu hiki, haya ndio alikuwa mahusiano kweli. Unafika sehemu unasema, hata kanisani tunavyoapa kusema kwenye shida, raha, tabu, ugonjwa, utajiri na umaskini. Hii ukisikia kiapo chenyewe kile ambacho Mungu mwenyewe amekitamka, basi ilikuwa kwenye ndoa hii kwamba watu shida wako pamoja na raha, tabu, utajiri, umaskini, udhaifu, hawakuachana. Kwa katika hili Sajuki tutamkumbuka sana, lakini taratibu zote za maziko zinakwenda vizuri.
Tutamzika Sajuki, atazikwa Dar es Salaam. Familia tumejaribu kuongea nao, wametuelewa kwamba hakuna sababu ya Sajuki kumzika Songea. Kwa sababu Sajuki ana nafasi kubwa katika jamii hii. Umeona bwana. Kwa hiyo Sajuki atazikwa makaburi ya Kisutu Ijumaa saa 5 asubuhi.
Saa 5 asubuhi. Nashukuru sana.
Kwa hiyo mambo mengine yote.
Asante.